Ukipita mtandaoni sasa hivi, jambo kubwa ambalo utalinotice ni kwamba warembo wengi sana wamejiumba. Hivi nikisema wamejiumba nitakuwa sawa? Wamejiweka shape wanazotaka wao, sura wanazotaka wao, vifua wanavyotaka, yani wanafanya surgery.
Yeah. Wenyewe anasema kwamba mchawi pesa kwa sasa, yani anything inawezekana, ni sio lazima na pesa tu.
Chawipe. Niliona mtu anasema siku hizi wanawake wakiwa na pesa wanajiumba. Yani wanajitengeneza wao wanavyotaka kuwa.
Of course sasa hivi ukiangalia hata mastaa wengi bana, muonekano wao, shape zao zote unakuta haswa haswa kwa Tanzania, mfano nikisema kwa Tanzania, wamekuwa wakiboost sana au wakiweka mambo sawa kwenye matiti, makalio pamoja na shape kwa ujumla, tumbo hapo ndani, miguu bado, sisi sura bado, pua bado hatujaanza kugusagusa.
Hips.
Na mikono kidogo inaguswa, hadi lipsi.
Ila hadi lips pia wanatengeneza. Yaani sura si ndio yote tu kwa pamoja.
Yes, kuna baadhi ya surgery bado Bongo, yani watu hawajaanza kusanuka. Sio ni gharama kubwa sana, nahisi ni gharama kubwa sana.
Lakini kuna mtu amefanyia hapa hapa kwani? Mloganzila pale wanaongeza baadhi.
Ndo ameshaanza.
Ila kuna mtu tayari alishafanyiwa hapa hapa.
You never know. Labda tayari.
Oh yeah? Okay, by the way tuko hapa kwa ajili ya kuangalia ni kwa nini warembo, na sio wadada tu, hata wakaka wanafanya surgery pia.
Kwa Tanzania 100%, tuseme kama asilimia 99 ni wanawake.
Ni wadada sana. Okay.
Mwanaume anafanya surgery ya nini sasa? Kwa sababu ukiangalia kama no.
Kuna kuweka nywele, ha?
Korea huko, Korea si wapi, wale ndo wanafanyaga sana surgery ya kiume za sura na nini na vitu vingine kama hivyo. Unaona tofauti na nchi nyingine kama Tanzania ambapo sisi kikawaida tumekuwa zaidi tukitumia zaidi kufanya surgery za mikono, sijui makalio na vitu vingine. So masuala ya surgery sijui ya nini hiyo bado kidogo Sarafina. Yeah.
So tuko hapa kuangalia kwa nini wadada wengi wanafanya surgery. Na tuna points ambazo tumekuandalia. Karibu sana. Hii.
Lakini pia mtu sasa drop comment yake hapa chini.
Wewe unahisi ni kwa nini, Ricky?
Kwa nini watu wanafanya sana surgery? Kwanza influence ya mastaa. Mastaa unajua wamekuwa na influence kubwa sana kwenye jamii zetu.
Sema ukimwangalia Hamisa unaweza ukabook na wewe.
Tuongee we Hamisa Mobetto namjua yule pale since way back huko. Lakini sasa hivi ukimwangalia Hamisa, japo kwa mwenyewe anaweza kukataa, lakini ukiangalia unaona kuna mabadiliko ambayo kayapata ya ghafla. Na yanahusisha sana kwamba ni kweli amefanya surgery. Kina Muna Love yeye ndo ashasema kabisa. Wengi wengi kina Aunty Ezekiel wameshakutana na hizo skendo za kufanya surgery, na kweli kuna mabadiliko fulani ambayo amepata kwa haraka sana.
Anti anafanya mazoezi.
Hamna mazoezi yana procedure, huwezi ukapata mabadiliko kwa haraka hivyo. Umeelewa? Sasa mastaa wamekuwa na influence kubwa sana. Mtu anamwangalia mtu kama Hamisa, anamwangalia mtu kama sijui kina Muna, kila siku nawaona kina Kim Kardashian huko, unawaona kila siku wanapofanya vile, na siku hizi watu kiganjani kila kitu nakiona. Kwa hiyo mastaa wamekuwa na influence vijana wengi sana kufanya surgery, hasa mastaa wa kike. Yeah, sure.
Lakini pia kitu kingine ni uzuri, mtu anataka awe mrembo tu, yani anataka avutie. So anaamua kwenda kufanya hiyo surgery na nini. Hivi uliona ile story ya yule mama alienda kufanya surgery, wakamfanyia surgery sio? Yeye alienda kufanya ya nafikiri kuonekana mdogo, akafanyiwa ya makalio. Kilikuwa kivumbi. So nafikiri hiyo kuonekana mzuri, mrembo, watu wanataka waonekane warembo.
Okay.
Wanafanya surgery. Hizo ndio sababu.
Lakini pia hilo pia linaendana na point ya kwamba wanasema kuwa na self confidence ile, kujiongezea confidence kwa watu, kujiamini.
Kujiamini.
Unajua ushaonaga wenyewe nakwambia kwamba wadada wenye makalio makubwa wakipita sehemu wanakuwa wanaheshimika.
Wanachukua attention ya watu.
Kuna yes, sasa mtu anataka ili kujiamini kwamba sikiliza, nikipita sehemu fulani mimi waseme yes, kapita mtu kweli, kama ni mwanamke kapita kweli, tumemwona hapa. So watu wanakosa kujiamini hivyo, mtu anaamua ngoja kwanza na mimi nifanye kitu fulani. Of course haya maneno yanaanzia kwetu sisi wanaume. Inawezekana pia mwanamke ashapitia hizo watu kumbul kwa sababu ya muonekano wake, hivyo anaamua ajiongezee ili aweze kujiamini zaidi kwa wanaume au lifestyle yake kwa ujumla.
Lakini we Ricky, wewe unapenda kuwa na mwanamke mwenye akipita sehemu watu wanampa attention?
Hayo ni ya kwangu, hayakuhusu.
Nataka nijue.
Ni ya kwangu.
Naogopa. Anyways, issue nyingine ni issue nzima ya mitandao.
Yeah, sure.
Kwa maana tuko kwenye screen muda mrefu. Yaani mtu anataka clip yake ionekane vizuri.
Yes.
Picha zake zionekane vizuri.
Na ndio maana sasa hivi watu wamekuwa waumini sana wa filter.
Yeah. Na it's better filter.
Kuna siku nilikutana na picha yako Sarafina Instagram.
So kweli.
Nikasema huyu ni Sarafina ofisini. Nilifungua mlango kidogo.
Ukaja kuniangalia?
Ikabidi ni mwenyewe au ni mimi nimekosea? Mtoto mweupe.
Nilikuwa mweupe.
Mweupe. Pua fulani umeichonga yani.
So kweli, so kweli.
Nikasema aha, kumekucha.
Hizo filter hata sijui zinatolewa wapi. Za kuchonga pua.
Kumekucha.
Mtu nakuta kuna rafiki yangu mmoja hivi anaitwa Gracious huyo, yani unakuta ana app kama 8 hivi za picha.
MC.
Yaani picha inatoka inaenda kwenye app ya kwanza inatoka. Inaenda kwenye app ya pili inatoka.
Haki ya Mungu.
Inaenda kwenye app ya kila serious nakwambia ni, yani hiyo app wanawake picha moja.
Kweli au unamtungia story? Hiyo picha moja mpaka aje ya posti amepitisha sana.
Kuna app kazi yake yenyewe tu kwenye swala zima la rangi iko vizuri. Ukitoka hapo kuna app ambayo yenyewe ukisema kutengeneza ile shape muonekano iko vizuri. Alafu kuna app yenyewe ukipicha mfano kama pua, unamcustomize mtu. Kwa maana nataka pua nyembamba, pap yenyewe na shape.
Kweli Gracious anazo?
Mambo ya AI tu. Gracious ya kosi.
Uliziona unaotea?
Nimeziona. Hata kama yana kuna wengine pia wapo wanazo hizo.
Sasa kwa nini umtaje Gracious?
Sasa nimemtaja mtu namjua.
Lakini it's better kuwa na hizo filters na nini mimi ninavyoona kuliko hii ya moja kwa moja ni hatari.
Sasa shida ya filter iko vipi? Nimekuona kwenye social media uko hivi.
Tukikutana.
Tunajua kukutana uko vile. Kidogo tatizo linaanzia hapa, inazungumzika vipi?
Yanazungumzika hayo. Yanazungumzika.
Mimi binafsi siwezi kukuelewa.
Unajua nani Kylie Jenner aliwahi kusema, hata nani Nicki Minaj amesema juzi kati.
Yeah.
Anasema kitu kimoja ambacho angeweza kukibadilisha kwenye maisha yake ni kuwa alivyokuwa zamani. Yaani anajutia kufanya surgery.
Ndio hivyo sasa.
Na sio wao tu, sio wao. Kumbuka hao ndo wame influence watu wengi kufanya hivyo. Ni hao hawa pia wanasema leo hii wanajutia.
Okay.
Unaona? Kwa hiyo the choice is yours, you know. Unaweza ukachagua kufanya hivyo.
Kwa upande wangu mimi cha mwisho kabisa ambacho kimepelekea kuongezeka sana kwa mambo ya surgery haya ni kuwa cheap pia.
Surgery kuwa cheap.
Kuwa cheap. Mfano, sasa hivi Mloganzila hapa wanafanya. Mtu alikuwa anawaza atoke hapa aende India. Nauli.
Turkey sana sana ndo wanapenda huko.
Uturuki unaenda sasa hivi, zamani ilikuwa India. Sasa hivi unaenda Uturuki.
Uturuki kuna utaalamu wao wakikuweka.
Lakini kipindi cha nyuma kabisa walikuwa wanaenda India. Kwa hiyo sasa hivi kumesogezwa kidogo Uturuki hapo, ndio maana wengi wanaenda, gharama kidogo nafuu. Na sasa hivi tumesogezewa kabisa. Hospitali ya serikali inafanya hivyo, Mloganzila.
Mloganzila sikule Kibaha.
Umeelewa? Ndio maana nakwambia kwamba kuna hali fulani ambayo ipo sasa hivi, urahisi wa gharama.
Kupatikana.
Milioni 10 pale unapata bodi yako safi kabisa. Kwa hiyo just imagine uanze safari kwenda wapi na wapi.
Sasa subiri. Hivi ukishafanya ndo imetoka au unatakiwa tena uwe unafanya nani leo?
Service muhimu.
Hiyo ndo mbaya.
Sasa hivi maokoto yapo, maokoto akikata ndio shughuli unakuwa nayo kidogo. Niambie wewe hapa mtazamaji wa I don't know, sina experience hiyo.
Kwani ilianza kushuka huko chini? Yanapishana? Mbona kama unajua likisema.
Sina experience kwa kweli. Na sijawahi.
Sema unaonekanaga vizuri.
And of course kwenye wakiwa wamevaa nguo, sijui yuko ukivua nguo kuna ramani nyingi sana inaonekana za visu.
So za visu. Esma aliwaisema hiyo.
Drop comment yako hapa chini bana. Mimi naitwa Ricky, Instagram, Facebook na Twitter napatikana kama Rick Media TZ, na nilikuwa na Sarah Nigeria. Lakini pia usiache kusubscribe YouTube channel yetu ya Rick Media. Bye bye.